Crazy Rocket now available on PMBet.
Niseme kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Kama wachezaji tupo tayari kwa ajili ya mechi kwa sababu katika msimu huu moja ya malengo ya klabu ni kuchukua kombe hili. Kwa hiyo kama wachezaji tuko tayari.
Kama wachezaji wako tayari kwa sababu.
Kwanza nizungumzie kwamba kwenye mechi yote ya mtoano hamna timu ndogo. Kwa hiyo pressure itakuwepo ya matokeo kwa sababu kuna nyakati mbaya zishatukuta, mojawapo nikiwepo mimi. Kwa hiyo nadhani ni mechi ambayo tunaenda kucheza kwa tahadhari kubwa. Kwa hiyo tuko tayari kupambana kuweza kupata matokeo.
Swali lingine?
Kwa bahati nzuri mara nyingi naweza sema mechi kubwa, tofauti yake mechi kubwa kama unakuta timu kubwa unawafahamu namna wanavyocheza. Lakini tunaenda kucheza timu ndogo ambayo pia si hatuwafahamu namna wanavyocheza. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwangu mimi inaweza kuwa ni ngumu na pia isiwe ni ngumu kwa sababu pia na daraja ambalo wapo. Kwa sababu ni mechi ya mtoano, tuko tayari kupambana kuweza kupata matokeo.
Swali lingine?
Mimi nadhani kwenye mechi ya mtoano haijalishi unacheza na mtu ambaye ana nafasi ya kupoteza au nafasi ya kupoteza. Imradi kishafika kwenye mechi ya mtoano inakuwa ni kama fainali. Kwa hiyo nadhani sisi tupo tayari kuweza kupambana kuweza kupata matokeo, japo mpinzani hatumfahamu vizuri, lakini tupo tayari kwa sababu hatumjui. Kwa hiyo lazima sisi tutoe kilicho nacho tuweze kupata matokeo. Utofauti upo sababu nyingine kutoka kucheza mechi kubwa, lakini naweza nikasema kwamba tumepata nafasi ya kushiriki shirikisho kupitia mashindano kama haya. Kwa hiyo nadhani tupo tayari na sioni kama kutakuwa na ugumu wowote kwangu mimi. Lakini kwamba kama si wachezaji morali ipo kwa sababu tutakuja kucheza mechi kubwa na kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo nadhani tuko vizuri na tutapambana kupata matokeo.